Bas get up. So jana nilikuwa napiga story about pressure Germany. Venye kusoma Deutsch in Germany ni ngumu. Exam pia pressure. Embassy pia pressure. Tena unafika Germany pressure. You must go back to school. So kuna kitu sijaiwaambia. Once umefika Germany, Huku haongei Kizungu. As long as uongei Kizungu, ni lugha mpya yenye umesomea. Inakuanga very hard. For the first interview yenye umekuja sasa umefika, inakuanga very hard sana. Na imagine umesoma ukiwa Kenya, umesoma mpaka tuseme A2, B1, B2. But once umefika Kenya, ati umefika Germany sasa, that's when you realize, kwani lugha ni tofauti. Yenye nilisoma Kenya na yenye iko huku ni tofauti. I think ile lugha si usoma Kenya ni ile tu una understand, ile mtu anaweza ongea two sentence lakini usikie one sentence, umeelewa? So ukifika Germany, the first interview inakupatianga wasiwasi, like you can't even sleep. Mimi my first interview I did not even sleep. Nilimpigia simu, nili apply job online. After ku apply nikampigia simu, kumpigia tunaongea tu vizuri, but me mostly siongei full sentence, niko tu ya okay, alles klar hivyo. Sasa Vorstellungsgespräch, interview. Msha apply kazi online, amekupigia simu na amekwambia kuja Monday saa 2 kwa ofisi tuongee. My friend, hiyo wiki dunia kwanza Germany, hujaifanya kazi Germany, hujaenda interview Germany, hiyo ndio ya kwanza. You never sleep. No, na anxious, anxiety nataka kumaliza, pressure. So the first interview, ukam Germany usiogope. Uenda first interview, uende second interview, uende third interview, uende fourth interview. By fifth interview, my friend, ushaiva. Hata uogopi mtu yoyote. Kama saizi nimetoka interview ingine ya part time job, mini job. So ni kwa saizi tu kuna dem fulani hapo nimeenda hapo tukaongea na yeye nini na nini, akaniambia I should be coming like twice or thrice in a month. 8 hours, 9 hours. Kamwambia hiyo iko sawa kabisa. Kama ni kwa mini job iko poa kabisa. So nikicompare hii interview nimetoka saa hizi na interview yangu ya kwanza in Germany, naona kuna much difference. Ya kwanza nilikuwa very niko tu na uoga, unajua Deutsch but hiyo ku need ku make sentence inakuwa ngumu, words zinapotea. Hii ndio interview ya kwanza na mzungu. Wewe mzee interview za Afrika, unaenda hapo na English, hey, who is the president of Zimbabwe? Unashangaa interview, umeenda interview, unaulizwa who is the governor of Uasin Gishu? Unashangaa sasa huyu mtu maswali gani anakuuliza kwa interview? Hapa you only sit down, they ask you relevant questions about the job yenye umeapply. Kama ni Pflegehelfer, unaulizwa kuhusu nursing hapo nini na nini, but wanajua hujaenda shule, so wewe huwezi kuwa ni eti umesomea hiyo Pflegehelfer. Unaulizwa kama ushaifanya, unamwambia yeah, ich habe meine grandpa, mama huko hiyo kitu kama hiyo, but na Deutsch unamwambia ulikuwa unasaidia mama guka yako ama nini hapo kwa nurse, so you have idea on how to change people pampers nini kuwaosha, Kitu kama hiyo, and then anakuchukua. But in Kenya interview ni tofauti, unauliza maswali irrelevant, yani mtu anataka kunyima kazi. Kama juzi nimeona NYS wanataka kuwa KDF, wameenda hapo wamejipanga almost 7000 graduates, and then hao wajinga wanasema we all need people with very good. What is very good has to do with KDF, my friends? Hizo vitu you can even buy, useme mwalimu, you sleep with how my lecturer juu wanakuanga very young nowadays, wanakuandikia very good, excellent. So unasema unataka very good, so unapata wasee wengi wameenda home, mmeenda hapo 7000, they only pick like 1600. Nyinyi hao wengine wote mko nyumbani. In Germany it doesn't happen. Hey, in Germany I've never seen anything like sijui ati unaulizwa maswali kuhusu who the governor of sijui wapi, who the MP, who the currently MP of Kisii. My friend, that's not my business. Me, I want work. So in Germany the first interview itakupatia pressure, but usiogope. Go there when you are fully kwa yani ile Umejipanga. Usiogope, wazungu ni wazuri. At least hata uking'ang'ana, najua you are African but you are trying. This language is not yours. Atakupatia job. Kama mimi nilipata job tu ya kwanza na huruma tu. Sasa job ya pili hata sikuendanga interview, nilizanga tu utaanza lini? Nikamwambia tu kesho. Hata we didn't meet face to face. Only hata kwa simu hatukuongea, just on nini uitwanga app inaitwa eBay. I just went there, applied for a job. Kaniambia utaanza lini? Nikamwambia Monday. Haya, kuna mama ako place fulani atakuonyesha venye nafanywa. The following morning nikaenda nikaonyeshwa 1 2 3 venye nafanywa, nikaanza job. Kitu easy. Imagine sija meet boss, hajaniongelesha, hajui kama mimi ni mwanaume au mwanamke. He just needed my presence. Nikuwe hapo na nikaanza kazi. Sasa job main sasa. Hiyo ndio niliendanga sasa interview. Kwenda interview, kang'ang'ana, kamwambia mimi nakuanga mzuri sana kule Kenya nilikuwa nafanya hii kazi. Kaniambia sawa, kama uko fiti wewe anza Monday, kuja na Sicherheitsschuhe, hizo ni viatu za job. Kuja muanze, alafu mambo itakuwa fresh. Na hapo ndo nilipata job. So from there I've been going to several interviews. Niambia jambo, nikipata kazi, don't be comfortable. Go for interviews. Enda, enda zunguka interviews, you learn a lot. So nimekuanga nikienda hizo ma interview, naangalia mshahara naona ni same na hii nafanya na kazi ni ama ni mbaya ama ni hivyo hivyo tu. And then from now saa hii hata nikapigwa simu saa hii interview kesho, I'll go mbio mbio sana, just go there na wadanganya. Alafu mzungu hataki umdanganye. Mwambie kama hujui hujui, mwambie mimi siifanya hii. Just mwambie nimefanya but Kenya, not here in Germany. Anakuelewa. Wazungu ni wazuri, nataka tu kuwe trustworthy, alafu mwambie ukweli. But kama nini usemi ukweli, my friend, utafanya kazi huku kama umbwa. So msiogopange mkuja huku. Lugha ni ngumu, it's not our language. Like mzungu atatoke huku aende Kenya, alearn Kiswahili, asome na Kiswahili. Alafu anyone mwenye amesomea Germany, alikam Germany, ajui anything, amesoma, amegraduate any course, kama ni nursing, lawyer, nini, engineering, big up. Hey, mambo ni ngumu. Kwanza lugha peke yake, one year yote una waste shule. Unasoma, unafundisha kuhusu in dem, dem, aus, ins, sijui ni das, das, eh? D. Umalize tena uende shule, ugraduate, usome mpaka upita wazungu. Igwe, you people are the best. Anyone with career in Germany, my friends, I salute you. Hii mambo ikuange rahisi. Anyone with driving license in Germany, Igwe, you people have suffered. You people have suffered in the hands of wakoloni. Anyway, ni hivyo tu. So ukikam huku Germany, job ya kwanza, usiogope. Itakuwa ngumu kuongea but with time itakuwa poa. Usikuwe na pressure. Don't have pressure. Hii life nimewambia haitaki pressure. So I'll see you on the next one. Like the video, comment. Tutapatana baadaye.